Jana baada ya kazi ya kuapisha viongozi mbalimbali iliyofanyika katika Ikulu ya Chamwino. Wote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais jana aliwaapisha viongozi na alitoa maelekezo mbalimbali ambapo alielekeza pamoja na mambo mengine kufunguliwa kwa vyuo vyote nchini pamoja na wanafunzi wa kidato cha sita kurejea shuleni na kuanza masomo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 2020. Sasa kufuatia maelekezo hayo na maagizo ya Mheshimiwa Rais, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambayo Mheshimiwa Rais hususani alisema kabisa kwamba anatuelekeza tujipange, tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais na tumejipanga kuyatekeleza kama ifuatavyo. Kwanza, kuhusu wanafunzi wa kidato cha sita. Kuhusiana na wanafunzi wa kidato cha sita, wizara inapenda kuzielekeza shule zote nchini ambazo zina wanafunzi wa kidato cha sita kufanya maandalizi ili waweze kuanza rasmi masomo mnamo tarehe 1 Juni 2020. Kwa hiyo hii ina maana kwamba wanafunzi ambao shule ambazo ni za bweni zinaweza kuanza kuchukua wanafunzi kuanzia tarehe 30 mwezi wa 5. Kwa maana ya kwamba wanafunzi wanaweza kwenda shuleni kuanzia tarehe 30 mwezi wa 5 ili inapofika tarehe 1 wawe tayari kuanza masomo. Lakini pia na shule ambazo ni za kutwa zenye wanafunzi wa kidato cha sita zifanye maandalizi ili inapofika tarehe 1 mwezi wa 6 basi waweze kuanza masomo kama ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza. Na hapa napenda kuweka msisitizo kwamba kwa sasa hivi shule ambazo zinafunguliwa ni zile tu ambazo zina wanafunzi wa kidato cha sita. Kwa hiyo asije akatokeza mwanafunzi mwingine wa kidato cha pili, wa kidato cha kwanza akaenda shuleni kwa sasa, kama ambavyo Mheshimiwa Rais alisema, wao utaratibu wao utaelezwa baadaye. Sasa kuhusu mitihani ya kidato cha sita. Wanafunzi wa kidato cha sita watafungua shule tarehe 1 mwezi wa 6 kama ambavyo tayari imeshaelezwa, na watakuwepo shuleni wakiwa wanasoma na kufanya maandalizi ya mitihani hadi tarehe 28 mwezi wa 6. Mitihani ya kidato cha sita itaanza rasmi tarehe 29 Juni 2020 na itafanyika hadi tarehe 16 Julai 2020. Na mitihani hiyo ya kidato cha sita itaenda sambamba na mitihani ya ualimu. Kwa hiyo natoa wito kwa Baraza la Mitihani kuhakikisha kwamba wanasambaza mara moja ratiba ambayo inaonyesha mitihani itakavyofanyika kuanzia tarehe 29 Juni hadi tarehe 16 Julai 2020. Lakini pia tumeliagiza Baraza la Mitihani la Tanzania kuhakikisha kwamba mitihani hii inapokamilika ni lazima matokeo yake yatoke kabla ya tarehe 31 Agosti 2020. Na tunataka matokeo yatoke kabla ya tarehe 31 Agosti ili tuweze kuendana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba mihula na hawa wanafunzi wa kidato cha sita waweze kujiunga na vyuo vikuu kama ambavyo imepangwa. Kwa hiyo matokeo ya kidato cha sita yatakapotoka kabla ya tarehe 31 Agosti 2020, wanafunzi watapata fursa ya kufanya maombi kwa ajili ya kujiunga na taasisi za elimu ya juu na mihula yao itaendelea kama kawaida, haitaathirika. Upande wa vyuo vikuu na vyuo vya kati, tunafahamu kwamba pia sambamba na kidato cha sita, Mheshimiwa Rais alizungumzia kuhusu vyuo vikuu na vyuo vya kati. Kwa hiyo kama wizara tunapenda kuviagiza vyuo kufanya maandalizi muhimu ili viweze kufunguliwa kuanzia tarehe 1 Juni, na tunazielekeza mamlaka za vyuo vikuu kwa maana ya mabaraza pamoja na seneti kuweka utaratibu ambao watahakikisha kwamba wana masomo yanaendeshwa katika mfumo ambao utakuwa ni wa kufidia pia ule muda ambao wanafunzi wamepoteza muda wa masomo wakati serikali ilikuwa imechukua hatua ya kufunga shule na vyuo kwa ajili ya kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Kwa hiyo ni lazima ratiba zibadilike ili kuwe na muda zaidi wa kusoma kwa lengo la kufidia ule muda ambao umepotea. Na hivyo basi, pamoja na kuzielekeza mamlaka hizi, mabaraza pamoja na seneti ziweke utaratibu Lakini pamoja na kuweka utaratibu huo, ni lazima wahakikishe kwamba wanawasilisha utaratibu kwa mamlaka husika, kwa maana ya Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania pamoja na Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi ifikapo tarehe 27 wawe wameleta, wao wamewasilisha kwa mamlaka husika ili tuweze kufahamu wamepanga nini, kwa sababu pamoja na kwamba wana uhuru wa kupanga, lakini kama serikali lazima pia tufahamu ratiba yao, kwa sababu bodi ya mikopo inapaswa kuwawezesha wanafunzi, na hivyo ni muhimu ikafahamu ratiba ya kila chuo ili iweze kujipanga kikamilifu. Lakini tunasisitiza kwamba hakutakuwa na muda wa ziada, kwa maana ya kwamba ratiba zao zizingatie kwenda kufidia ule muda uliopotea, ili mwisho wa siku tuweze kuhitimisha masomo na tusije tukaathiri mzunguko wa masomo katika mwaka 2020. Kuhusu mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, nafahamu kwamba Mheshimiwa Rais hapa alizungumza kwa msisitizo kwamba asingependa kuona vijana wake wanaenda shuleni na kupata usumbufu wa kupata mikopo. Hapa ningependa kuhakikishia Watanzania kwamba fedha kwa ajili ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu kwa ajili ya kulipa muhula wa tatu tayari serikali ilikwisha toa na tunazo, ziko bodi ya mikopo shilingi bilioni 122. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa ni vyuo kuhakikisha kwamba vinaandaa nyaraka zote muhimu ili wanafunzi wanapofungua waweze kupata fedha zao, na hizi zinajumuisha fedha za wanafunzi lakini pia na fedha kwa ajili ya ada za wanafunzi. Na tungependa kwamba ikifika tarehe 28 mwezi wa 5 vyuo vyote viwe vimewasilisha nyaraka muhimu bodi ya mikopo ili tarehe 1 au tarehe 30 wanafunzi watakapokuwa na ripoti vyuoni kulingana na namna ambavyo wataelekezwa na vyuo vyao, basi wahakikishe kwamba nyaraka zimefika ili bodi ya mikopo iweze kutoa fedha. Niwahakikishie kwamba bodi ya mikopo wamejipanga vizuri, hawana tatizo lolote la utoaji wa fedha. Kinachotakiwa ni nyaraka kufika kwa wakati, na mara nyingi ucheleweshwaji umekuwa ukitokea vyuoni. Kwa kweli tusingependa wanafunzi wameshakaa nyumbani muda mrefu, kwanza kisaikolojia wameshaathirika kwa ajili ya kukaa nyumbani kwa muda mrefu. Kwa hiyo tusingependa wapate usumbufu, na hasa ukizingatia kwamba masomo yatakuwa yanaenda kwa muda mrefu. Kwa hiyo wasipoteze muda wa kwanza kufuatilia fuatilia stahiki zao. Kwa hiyo vyuo vyote vijipange na waweke maafisa wa kutosha wa kufanya malipo, kwa sababu wakati mwingine watu wanaowekwa kufanya malipo wanakuwa ni wachache, kwa hiyo unakuta muda unakuwa ni mrefu. Lakini serikali tayari imekwisha tupatia, tunazo fedha kwa ajili ya wanafunzi pamoja na vyuo shilingi bilioni 122 na milioni 800. Kwa hiyo pia kwa upande wa vyuo nisisitize, pamoja na nyaraka za wanafunzi, lakini wahakikishe pia na wao wanawasilisha nyaraka zinazotakiwa ili waweze kulipwa fedha kwa ajili ya ada, au kwa lugha ambayo wamezoea wao tuition fee, kwa ajili ya wanafunzi wao. Kwa hiyo nipende kumalizia tu kwa kuwakumbusha vyuo kwamba pamoja na kwamba tunafungua, lakini lazima tuendelee kuchukua tahadhari dhidi ya virusi vya korona, kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu tunamshukuru kwa hatua alizozichukua. Ugonjwa huu sasa hivi maambukizi yake yamepungua sana, lakini kama alivyosema haujaisha kabisa. Kwa hiyo tuendelee kuchukua tahadhari ili wanafunzi wanaporudi shuleni wasije wakawa sasa sababu ya kurudisha mlipuko wa virusi vya korona. Vyuo na shule zote lazima ziwe na vile maeneo ya kunawia mikono, hasa kwenye sehemu ambazo zinaingiza wanafunzi wengi. Kwa hiyo lazima waweke vifaa vya kunawia mikono sehemu za madarasa, sehemu za mabwalo ya chakula na sehemu za kumbi za mikutano, na wahakikishe kwamba ule utaratibu, na tunaandaa mwongozo mwingine wa ziada ambao tutapeleka katika kila shule. Tunashirikiana na Wizara ya Afya. Jana niliongea na Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu, kwa hiyo ameshamwagiza mganga mkuu wataandaa mwongozo mahususi kwa ajili ya shule na vyuo, na ningependa kutoa wito kwa viongozi wote kuanzia mabaraza ya vyuo, bodi za shule kuhakikisha wanasimamia kikamilifu tahadhari ambazo zinatolewa na mamlaka zinazohusika na Wizara ya Afya kuhusu kujikinga na virusi vya korona. Kwa hiyo ndugu zangu, niliona kwa asubuhi hii niweze kuwafikishia hayo ili Watanzania waweze kufahamu namna ambavyo Wizara ya Elimu imepokea maelekezo, na niseme kwa kweli tumepokea maelekezo haya kwa furaha. Maana sasa Wizara ya Elimu bila wanafunzi kuwa shuleni kwa kweli tulikuwa tumepooza sana. Kwa hiyo niwaambie sasa mtatuona. Maana tulikuwa tuko kimya, sasa mtatuona. Kwanza tumeshajipanga kama wizara. Jana tulikuwa na kikao cha management ya wizara kupokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na hapa tumetoa ya maelekezo, tumeweka na baadhi ya deadline kwamba kikamilike muda huu. Tutakwenda hata kuangalia ni namna gani hivi vyuo vimejipanga kuhakikisha kwamba vinatekeleza na vinaweka maandalizi stahiki kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6. Ni wasihi sana wazazi kuhakikisha kwamba wanaandaa vijana wao mapema na waweze kufika kwa wakati. Nawashukuru sana, nawatakia siku njema. Asanteni sana.
Samahani Mheshimiwa. Rais ametoa maagizo kuhusiana na kidato cha sita hasa ambao wanafanya mtihani mwaka huu. Lakini vipi kwa kidato cha nne ambao pia mwaka huu nao wanatakiwa kufanya mtihani?
Yeah. Nashukuru kwa swali kwamba wanafunzi wa kidato cha 4 wanahitajika kufanyika samani. Wanafunzi wa kidato cha 4 pia wana mitihani na darasa la 7 pia wana mitihani. Lakini labda tu niseme kwamba mitihani ya kidato cha 6 ilipaswa kufanyika Mei, lakini pia mzunguko wa mitihani ya kidato cha 6 unaenda pamoja na vyuo. Kwa hiyo kama vyuo vimefunguliwa, ni lazima pia na wanafunzi wa kidato cha 6 wakamilishe ili kama alivyosema Mheshimiwa Rais mzunguko uende kama ilivyopangwa. Na kama mlimfuatilia vizuri, Mheshimiwa Rais alizungumzia pia wanafunzi wengine. Alisema kwamba tumeanza na hawa wanafunzi wa vyuo ambao wanajitambua na wanafunzi wa kidato cha 6 ambao ukiangalia hata kiumri ni wanafunzi ambao tayari umri wao umekuwa mkubwa, nao pia wanajitambua vizuri. Na akasema kwamba tutafanya tathmini kulingana na hali ya maambukizi ya virusi vya korona inavyoendelea, na niwahakikishie Watanzania, na kama ambavyo tumekuwa tukimuomba Mungu wetu na amejibu maombi, na tuna siku 3 za kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kusikiliza maombi yetu. Mpaka sasa nchi yetu iko vizuri sana kuhusiana na huo ugonjwa wa virusi vya korona. Tuna imani kwamba Mungu wetu ni mwema, ataendelea kulilinda taifa letu la Tanzania, na hivyo basi tathmini tunavyoifanya, kadri ambavyo tutaona hali ikiendelea kuwa vizuri, basi tutatoa taarifa kuhusiana na wanafunzi wa kidato cha 4, wanafunzi wa darasa la 7, tuna kidato cha pili pia wana mitihani na wanafunzi wa darasa la 4. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, tunamuomba hali iwe shwari ili wanafunzi wote kwa ujumla wao waweze kurejea shuleni. Kwa hiyo cha msingi ni Watanzania wote kwa ujumla kuendelea kuzingatia tahadhari zinazotolewa, kwa sababu kadri Watanzania watakavyozingatia, basi ina maana hata maambukizi yatapungua, na hivyo hata ile tishio la kusema kwamba wanafunzi wakiwa pamoja litaondoka, na hivyo maamuzi ya serikali ya kuweza kufungua shule zote au vyuo vyote, shule zote za msingi na sekondari, au hata kuona uwezekano wa kuwapeleka kidato cha 4 na darasa la 7 yanaweza kufanyika.